Pangia miradi yake, anachukua ndege yake, anapaa angani, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Karibu sana Ganze, Mheshimiwa Captain.
Asante Mheshimiwa. Governor, Your Excellency, Mheshimiwa Mung'aro, wabunge, speaker wetu kule, Kingi, wabunge tulioko pamoja, wananchi hamjambo? Haya, mimi kwa majina naitwa Captain Ruweida kama vile mlivyoambiwa. Mimi nawakilisha Lamu Mashariki kwa Bunge la Kitaifa. Leo nimekuja hapa nami nije nijionee mwenyewe. Maana mimi namuona huyu mheshimiwa wenu, mimi niko kwa kamati ya bunge kule ya Tourism and Wildlife, kamati ya utalii na wanyamapori. Huyu mheshimiwa amekuwa pale kwa kamati mara nyingi, na yale mnaona yanafanyika huku juu ya wanyamapori, ye huja akalia sana, na sisi kwa kamati tunamsupport. Najua kuna kazi zimfanyika huku, najua kuna athari nyingi za ndovu tunasikia zinafanyika huku, sio? Basi huyu mheshimiwa wenu hakulala. Huyu mheshimiwa wenu yuaja kwa kamati, ameweka statement, yuaja kutuona, yuafanya a lot of lobbying. Kwa hivyo sisi pia tunamshikilia kule na mambo yanafanyika. Hata kwa ile CPG, yani Coast Parliamentary Group, sisi tumeshikana kwa haya matatizo yenu, yeye yualia sana, tumeshikana sote. Tatizo either ni leo au kesho litapatikana, Mungu akipenda. Sawa? Haya, sasa mimi nawaomba hivi kabla sijaomba mengine. Huyu ndugu yetu mumshikilie. Kina mama mnamshikilia? Mnasema vipi tutam? Mumesema hivyo tutam? Na rais wetu mpendwa, na mimi mnaniombea Mungu kule, sio? Haya. Nataka niwaambie hivi jamani. Sisi wa Pwani ni jamii ambao tumetengwa, hasa kina mama. Kama haya mambo ya leo yanafanyika hapa, hii women empowerment sio kwamba imeanza sasa. Kwa serikali zilizopita zilikuwa zikifanywa, lakini tukiziona kwa ma TV. Ni kweli si kweli? Sasa serikali hii ya William Samoei Ruto na mwenzake naibu wake Kithure Kindiki amesema atasawazisha, afanye kila pahali. Hata kwangu kule la Mashariki hii imefika women empowerment. Lakini zamani walikuwa wakifikishiwa kina fulani na fulani kule, sisi hatuyaoni. Sasa siku hizi yametufikia sisi. Hapa Ganze kushawahi kufanywa? Kushawahi? Sasa tunaambiwa mgala mueni na haki mpeni. Huyu rais wetu William Samoei Ruto na hii serikali yake yote na hawa wabunge walioko hapa na ambao hawako, ambao katika broad based government, wote wamesema safari hii kila mtu ni muhimu, kila mtu ni Mkenya, hakuna Mkenya bora zaidi kushinda wengine. Au yuko? Si sote ni wanawake? Kwani wao wana miguu miwili? Wale wengine mkiwaona wako juu sahihi ni miaka 60 wamekuwa wakiwa empowered ndio wakatushinda. Hawatushindi wale kama sisi. Lakini haya mambo kwao yalianza kitambo, kwetu yameanza sasa. So ni nataka naibu ajue, naibu wa rais akija, kwamba huku yafanywe tena na tena na tena, si ndio? Haya, najua wazungumzaji ni wengi, nataka niwaambie hivi. Ni nasaha nawapa. Kama vile ninavyowaambia watu wangu wa Lamu Mashariki, leo pia nawaambia nyinyi. Sasa sisi tusiwe nyoka tukadoma kisha tusile. Mmenielewa? Nyoka saa ingine hudoma tu na hali. Sisi tuna wetu kule. Wetu ni huu William Samoei Ruto sasa. Vita vyetu ni hivi vyake. Nawaambia tena jamani, mimi nikienda nikikaa mtanikumbuka. Tusiwe nyoka tukadoma kisha tusile. Asanteni.
Wapi nduru ya Captain Ruweida tafadhali? Amesema tusiwe nini? Tukadona alafu tufanye nini? Hata mimi nalitafakari sana hilo. Haya, wacha nichukue nafasi hii basi nimuite Mama Zamzam, Mama Women Rep kutoka kule kaunti ya Mombasa.
Jaribuni hoye! Wakauma muko, Wakauma muko. Huyu mama, wacha niwaambie, kama mlikuwa hamjui, wakazi wa Ganze, kama mlikuwa hamjui, huyu mama women rep wa kutoka kule Mombasa, Mama Zamzam, ana damu ya Kikauma. Mwenyewe atasema, maana hapa yuko Ganze. Karibu sana Mama Zamzam.
Asante. Asante, asante DJ, asante.